Haya, mwanamume wa miaka 90 kutoka kijiji cha Ngerwe, eneo bunge la Manyatta, kaunti ya Embu, ameiomba serikali kumsaidia kuchunguza jinsi akiba yake yote aliyokuwa ameweka katika chama kimoja na cha akiba na mikopo katika sehemu hiyo ilivyotoweka yapata miaka 2 iliyopita. Samuel Gachoki anasema akiba yake ya shilingi 214,000 ilitoweka kutoka kwa akaunti yake ya chama cha akiba na mikopo cha Nawiri kwenye shughuli zilizofanywa kupitia huduma ya benki ya simu ya mkononi kati ya tarehe 3 na tarehe 26 mwezi Desemba mwaka 2020.
Samuel Gachoki Nthiga ni mwenye huzuni. Kisa na maana ni kwamba akiba yake ya miaka mingi iliyojumuisha pesa kutokana na kipande cha ardhi alichouza na pato la kilimo cha kahawa haipo tena.
Nimeenda bangi, pesa yangu ikaenda yote, ikachukua yote, ikaibwa yote pesa.
Stakabadhi hizi ni ushahidi tosha wa kile anasema alikumbana nacho alipozuru ofisi za chama cha akiba na mikopo cha Nawiri tawi la Kathangariri tarehe 16 mwezi Novemba mwaka 2020, alikotoa shilingi 20,000 kutoka kwa akaunti yake kugharamia matibabu na mahitaji mengine kwa kutumia mbinu ya kuweka kidole, kwani yeye hajasoma.
Yote inatoka kwa banki kwa sababu mzee hajui kusoma, lakini anawekwa kwa mobile bank. Na sasa akiwekwa kwa mobile bank ndio shida yetu iko hapa. Huyu hajui kusoma, na kwa nini anapelekwa kwa mobile bank? Atoe pesa yake na simu.
Nthiga alipigwa na butwaa alipozuru tawi hilo mara ya pili kutoa hela zaidi kwa matibabu yake alipoarifiwa kuwa akaunti yake haikuwa na pesa. Familia yake sasa inasema hali yake ya kiafya inaendelea kudorora kwani hana hela za kugharamia matibabu.
Nimeshoka chini kabisa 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 kabisa, hapana kuwa mtu iko na nguvu tena.
Taarifa za akaunti yake ambazo familia yake ilipokea kutoka kwa chama hicho mnamo tarehe 29 mwezi Disemba ni bayana kuhusu jinsi pesa zilivyotolewa mara 13 kutoka kwa akaunti yake kwa viwango vya kati ya shilingi 10,000 na 20,000 siku tofauti na kubakisha salio la shilingi 588. Familia hiyo imesema wizi huo ulikuwa umepangwa vizuri na baadhi ya wafanyikazi wa chama hicho kwa ushirikiano na wahalifu kuwaibia wanachama wasio na habari hela zao, hasa wakongwe na wale hawajasoma.
Hiyo pesa yangu imetoroka, inalipwa, nimetaka irudishwe yote.
Tunataka tu kuomba tu kwa heshima. Kama kumeonekana ni mtu tu anaweza kutusaidia, atusaidie mzee apate hiyo pesa yake.
Makachero kutoka kituo cha polisi cha Manyatta ambao wanashughulikia kesi hiyo wameitaka familia ya mwathiriwa kurudi baadaye kujua hatma ya kesi hiyo.